Imekuwa kawaida kila sehemu kuwapo kwa watu wenye ugonjwa wa akili, ambapo kuna wale wanaopata matibabu na kupona, huku wengine inakuwa ni mtihani mgumu kwao. Mwanza ni moja ya eneo lenye wagonjwa wengi wa akili, na kwenye hospitali ya rufaa ya Bugando, licha ya wengine kupata matibabu na kupona, hawana pa kwenda. Innocent Alois amefika hospitalini hapo.
Nipo katika hospitali ya Rufaa Bugando katika mkoa huu wa Mwanza, na kilichonileta hapa ni kuangazia huduma za afya ya akili. Ni dansi la wagonjwa wa afya ya akili katika hospitali ya Rufaa Bugando. Jumla yao wapo 71, lakini nusu yao wameimarika kiafya.
Niko mzima kabisa.
Sasa hivi najisikia vizuri, yaani napenda tu kwenda nyumbani.
Wagonjwa hawa wameendelea kuishi hapa kwa miezi kadhaa sasa, na wapo walioishi kwa zaidi ya miaka miwili.
Sasa tuna wagonjwa 32 ambao wameruhusiwa, wanatakiwa kuwa nyumbani, lakini ndugu wamewatelekeza hospitali.
Changamoto ya pekee kwa uongozi wa hospitali hii ni wagonjwa waliohamishiwa kutoka mikoa ya mbali na wale waliofikishwa hapa na wasamaria wema.
Kwa mfano, tuna wagonjwa ambao walitoka Morogoro wakaletwa mpaka Sekou Toure. Wamefika Sekou Toure na wenyewe kwa sababu hawana wodi ya wagonjwa wa afya ya akili, wanatuletea hapa kwa ajili ya matibabu. Wanapofika hapa, kwa sababu na sisi hatuna pa kuwapeleka au ndugu hawajapatikana, unakuta tumekaa nao kwa muda mrefu.
Msongamano wa wagonjwa umekuwa mkubwa, hatua inayotishia afya za wagonjwa waliopata unafuu.
Wengi wanakuwa wametelekezwa, wengine wanakuwa hawatambuliki walikuwa wanatokea maeneo gani, na wengine hata kujitambua kwamba majina yao ni yapi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, wanabaki wodini.
Aidha, imeelezwa kuwa hospitali ya Rufaa Bugando ina uwezo wa kuhudumia wagonjwa 50 pekee wa afya ya akili, tofauti na idadi ya wagonjwa 71 waliopo. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.